Baba yako. Bwana asifiwe. Maana tamaa ya macho, kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali dunia. Bwana asifiwe. Ila hali dunia itapita, tamaa itapita, mambo yote yatapita, lakini Mungu atafanya nini? Atasimama. Tusipende dunia. Tunajua dunia Mungu alituumba tukae ndani, lakini tusiipende. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, tupende Mungu wetu. Tupende Mungu, tumpendeze Mungu kwa matendo yetu. Tujifunze kushukuru kwa kila hali. Katika hukumu tujifunze kusema Mungu asante. Tujifunze kumwambia Mungu msamaha na kumkabidhia shida zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapomwaminia Mungu hakuna lililo ngumu. Tunapomtumainia Mungu hakuna lililo ngumu. Wakati kama madaktari, wakati unaposhughulikia huyo mgonjwa, jaribu sana mawazo yako umeelekeza kwa Mungu. Unamwambia Mungu, hili ninalolitenda Mungu alionekanie, maana huu ni mwito. Kuwa daktari si kusomea. Kuwa daktari ni mwito. Bwana asifiwe.
Amen.
Isingalikuwa mwito haungelifanya ile kazi unaifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa daktari ni mwito. Na si kwa sababu imekuwa mwito ujisahau. Kumbuka ni Mungu ndiye alikuita. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposhughulikia huyo mgonjwa, ambia Mungu nionekanie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu mimi nikutibu, uponyaji natoka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapo kama sisi ma security tukitembea kwa wards, kusalimia wagonjwa, kuwajulia hali, usiingie una jina lako unaandika na unatoka, mtie nguvu. Mwambie Mungu anaweza. Ilikuwa wakati huu kupitia haya, lakini Mungu anafanya nini? Mungu anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa hayo, na Mungu akawabariki sana, Mungu akawaonekanie na Mungu akawatendee mema. Nashukuru kwa neno. Asante Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mfalme wa mbinguni, mfalme wa ajabu. Ninakushukuru na kuliinua jina lako asubuhi iliyo njema. Asante Mungu, maana umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Asante kwa zawadi ya afya, zawadi ya uhai, mfalme wa Israeli. Asante kwa kila mmoja wetu mahali hapa siku ya leo, mfalme mwema. Tunapochukua ugonjwa wetu Mungu, tunakabidhi mikononi mwako. Wengi wanapitia hali ngumu, mfalme wetu, wanapigana na uhai wao, mfalme wa Israeli. Lakini tunajua Jehova, uponyaji na inatoka kwako. Kutana na wastafu wote, mfalme mwema. Kumbuka madaktari wetu Mungu, kumbuka kila mmoja aliye mahali hapo, mfalme wa Israeli. Kumbuka chairman wetu Jehova mahali alipo Mungu, ukamwonekanie mfalme wa Israeli na ukamtangulia katika kila hali. Chochote anachokigusa kwa mikono yake Mungu, acha kikabarikiwe katika jina la Yesu. Maana Mungu kupitia kwa mikono yake amefuta machozi wengi, kupitia kwa mikono yake Mungu amelea wengi, kupitia kwa mikono yake Mungu wengi tunayotabasamu, mfalme mwema. Asante kwa ajili ya hii facility, mfalme wa Israeli. Asante kwa siku ya leo Mungu, tunaomba uwepo wako na kibali kutoka kwako mfalme mwema. Tunakataa roho ya visirani katika jina la Yesu. Kila vikwazo mbele yetu Mungu tunaondoa katika jina la Yesu. Mungu katuonekanie, Mungu katupiganie, nani katika jina la Yesu safi tunaomba tukishukuru.
Is there trouble anywhere? You should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer.
We can repeat it again.
Have you trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer.
Yesu kwetu ni
Rafiki, waambiwa pia, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia.
Good morning once again. Good morning. Greet your neighbor for me. Wow, thank you so much for extending the greetings. It's indeed a very, very happy feeling this morning. I feel delighted and I feel so blessed and I feel also encouraged this morning.
I don't want to say much, but before I continue, I think I want Dr. Malone to come.
Jambo.
Jambo.
Good morning, friends.
Good morning.
We want to continue the legacy of gifting those who speak. We have a bigger gift coming very soon that might happen at the Adventist University of Africa one evening. But because Pauline has spoken number 2 since we opened the raffle, let's ask her to come over and receive a book from Adventist University of Africa and a small thing that will go to her phone. Amen.
Amen.
Mpige makofi jamani. Thank you. We thank you so much. Congratulations. Thank you.
Thank you so much, Daktari, and thank you for encouraging those who come and speak the word. It's not all about coming and acting as a pastor. It's just all about coming and teaching. There's a difference between teaching and preaching. You're getting that? Anybody can teach. So long as you have the knowledge, you can teach. And what do you teach? You teach the scripture. Go to the Bible, find a verse, understand it, comprehend it. Then after you've done it, you teach. Just start. You teach. In the beginning there was the Word. The Word was with God, and the Word is God. Very, very simple. You come and teach, and you become gifted. So thank you so much. That is a very, very good encouragement. We have hope. We have a lot of bishops and apostles inside here.